Na tukisalia katika suala hilo la SHA ni kwamba hospitali zinazomilikiwa na makanisa kote nchini zinaendelea kukabiliana na changamoto za kutolipwa kwa madeni kutoka kwa mfumo wa kitaifa wa bima afya NHIF uliovunjwa na mamlaka mpya ya afya ya jamii ya SHA ambayo yanafikia mabilioni ya pesa. Hali hii ikihatarisha uwezo wao wa kutoa huduma muhimu za afya. Wakizungumza katika hospitali ya Jumia huko Kaimosi kwenye kaunti ya Vihiga, Baraza la Kitaifa la Makanisa la Kenya NCCK kupitia katibu mkuu wake Mchungaji Chris Kinyanjui, baraza hilo limelaumu serikali kwa kushindwa kulipa deni lililosalia. Wakati huo huo, pia hospitali nyingi za hadhi ya juu hasa zile za level 4 na level 5 na level 6 zinaanzisha kliniki tofauti za wagonjwa ili kuwahudumia wananchi wanaopata ugumu mkubwa wa kupata huduma za matibabu chini.
Tuna provide 40% of the health services in the country, na kwa wakati huu SHA na NHIF wako na deni kubwa sana ya mahospitali yetu, karibu bilioni 10.
Sasa hizi outpatient services ni zile za referral from the lower levels, level 2, level 3, level 4, na kwa wingi inakuwa kama ni laboratory investigations yani, lakini sio consultation. Kwa hivyo tuliona kwamba watu wa hapa watataabika kutafuta outpatient services, ndio tukaamua tuanzishe hii.
Kanisa la Friends Church linashirikiana pamoja na NCCK kwa ajili ya kuleta huduma ya afya hapa chini, na nina uhakika kwamba huduma hii itaenda hatua kubwa sana kwa kuweza kuleta mafanikio ambayo ya kuleta afya bora.
Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba gavana wa